Mwanahasbido ni niko na mzee wa utoporo. Tunajua ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akijitoa mara nyingi kwenye upande wa mpira, na leo tuko naye hapa kwenye maiki. Mzee wa utoporo, kwanza hongereni sana Yanga kwa kile mlichokifanya.
Sisi ni kawaida yetu, tushazoea ndugu. Yaani ni kawaida tu. Yule ambaye amezoea kuiona Yanga na akiwa ndani ya nchi hii hata bara la Afrika, kwa hayo anaendelea Yanga. Kashazoea, yaani kawaida yetu sisi ndugu yangu.
Bwana, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Yanga kwa hiki ambacho amekifanya leo cha kumchukua Haji Manara wamepotea. Unawaambiaje watu?
Sasa tumemchukua kutoka wapi? Unajua mtu anavouliza swali hilo, umuulize na wewe swali. Unaona, kabla hujamjibu muulize swali. Mmemchukua kutoka wapi? Wamemchukua kutoka wapi? Unaona bana? Kwa sababu kule Simba ilikuwa ni ofisi, kama unavyomjua mtu hawezi kufanya kazi ofisini, yeye anafanya kazi pale anarudi nyumbani. Sasa nyumbani kulikuwa wapi? Sio huku Yanga.
Lakini yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba yeye ni Simba na yeye ni dam dam. Alikuwa anasema hivyo. Kwa hiyo watu lazima waseme kwamba mzee wa utoporo bwana, nyie hapa mmeferi, mmeboronga, nyie ni utoporo.
Kwani yeye Manara muulize baba yake ni timu gani? Kwa sababu Manara kabla hajazaliwa kamkuta babake Yanga. Manara kabla hajazaliwa kamkuta mamake Yanga. Sasa sijajua sasa kama kuna kakake hapo mbele, na kama yupo kamkuta kakake Yanga, na kama kuna dada yake kamkuta dada yake mwenyewe Yanga. Na ye mwenyewe baada ya kuja aliwakuta wote Yanga. Mwisho wa siku kaja kuoa mwanamke Yanga, watoto wake wenyewe anawanunulia jezi za Yanga. Sasa utajiitaje wewe Simba?
Hata uniambie kwamba Manara alikuwa ni msaliti.
Ala, sio msaliti kule Simba kule wote Yanga wale. Unaona bana? Kwa sababu ukiangalia hata alivyozaliwa mtoto yule, kuna mtu alilia Simba pale. Alilia kabisa pale kata anapokelewa aiza na mama, aiza na wahudumu hospitali, alilia kabisa Yanga! Yanga! Sasa inakuwaje leo hii umevaa suruali jinsi kubwa, minguo umejitanda na kapelo umevaa, ujiite we Simba? Uongo huo we.
Mwanazibira anakuambia kwamba Manara alikuwa analia kwa sauti ya Yanga. Hebu tuisikie kwanza sauti.
Yanga! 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 Sasa inakuwaje wewe ushakuwa mkubwa ujiite Simba? We Yanga.
Hebu tumuulize kwanza Mwanazibira, umeisikia hiyo sauti ambayo ameweza kuizungumza yeye? Anakuambia Yanga. Kwa hiyo unahisi alienda kule kwa sababu gani? Tuanze hapo na mzee Utoporo.
Unajua siku zote anasema wana wakiwa, ukiona wana wakiwa na mbembelezaji upo, nitakuwa utoke sasa huku uende ukabembeleza wana wakiwa. Kwa hiyo sasa Manara alitoka huku nyumbani sasa akaenda kuwafariji fariji. Sasa aliwaona watu wale ni nyumbu ambao watumia taki, kama mnavyomjua nyumbu akikurupuka kwa anaenda kutuama kwenye mimaji ambao anaanza kunywa maji, hajui mle ndani ya maji yenyewe kuna mamba, unaona bana. Sasa mienda kule Simba na wale Simba wenyewe sasa walivyokuwa watumia akili wakaamua sasa kumpa ajira Manara, unaona bana. Na Manara akasema basi ngoja niendelee kuwatumikia nyinyi wana Simba. Muendelee kunilipa mshahara. Sasa mshahara wenyewe aliokuwa analipwa ni haukidhi wakiwa huku kwa baba. Sasa amekwenda kwa yale matoto, mshahara alikuwa analipwa ndugu yangu da la la la. Sisi tukatoa juu. Unaona bana. Mwisho wa siku alivyoona jumba lile limemshinda na nyufa kila kila anataka kumdondokea. Mwisho wa siku povu limekuja kumtoka. Mwisho wa siku anakuja analipwa 700,000. Jamani, kwa maneno ambayo alikuwa anayatoa Manara na maneno ambayo alikuwa amsha kwa timu ya Simba, alikuwa anawaamsha. Yaani yule Manara naweza nikasema kwamba yeye alikuwa ni pampu, wale mashabiki walikuwa kama ni tubu, kama unavyojua tubu kilijaza tubu inazidi kuumuka. Sasa wale mashabiki walikuwa wanajaa sana, wanajaa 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 wanajaa. Mwisho wa siku alikuwa anakufa taifa pale, unaona bana. Kwa hiyo alikuwa ni mhamasishaji. Sasa uhamasishaji ule wote, alafu mpaka ilifikia kipindi yani mafadha amewatumbia mgongo hivi, unaona bana. Alikuwa anatuchafua, unaona bana. Sisi mafadha, lakini tunajua kabisa yule anapiga anataka hela, lakini sasa kamkuta bosi yule mwanangu jeuri, hataki kumuongezea hela kwa maneno yale ambayo anatoa. Mimi nijua labda analipwa milioni 10 20, ha ha ha. Na sikuja kusikia mama 700,000. Sasa hiyo 700,000, yani hata uende pale Kariakoo zinapouzwa bodaboda huwezi kupata hata fekoni ya 700,000, labda uvizie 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 ukutane na mzalamu sijui mkuri akabeba mkaa, yale mafekoni yale ambao unakuta likiguma limebeba mkaa linatoa moshi kama tanuri la mkaa, ndio unaweza kupata kwa hiyo 700,000. Nikaona mama mama mama. Sasa akija kujiangalia tena kilichomkera zaidi, Manara yupo ndani ya Simba naipaisha naipaisha naipaisha, Simba imekuwa kubwa, lakini sasa cheo alichokuwa nacho ni kidogo, mshahara unaopewa mdogo. Sasa anakuja kumwangalia, kaletwa yule mtoto si Muhindi si Mwarabu si nani yule, amekuja kupewa cheo jamani kikubwa. Mwisho wa siku Manara sasa anafika anamwamkia shikamoo, na kati kitoto cha kike ndio kitakuwa kimwamkie huyu shikamoo, lakini mwisho wa siku Manara anamwamkia shikamoo, kitu kama kile. Manara akamwambia mimi nilipeperusha Simba tangia kitambo, nilijua mtanigia cheo chenye kieleweki. Jamani kwa heri naondoka. Na sasa kesho siamke. Mwisho wa siku sasa alivyotoka ofisini kule, kama nilivyokuambia kule anafanya kazi, mwisho wa siku karudi, au yupo akiwa huku kwa baba huku kalala, alfajiri kulivyokucha toka saa 11, mwisho wa siku kaisha kulala kwa baba. Mwisho wa siku akatangaza, jamani mimi tena huko ajira mimi sihitaji, mtafute mtu mwingine, mimi huko sirudi. Ndio yupo nyumbani. Kwa sio tumemchukua, huyu yupo nyumbani, huyu ni mwanetu. Unaona bwana?
Bwana Hazbio, niko na moja kati ya watu wa karibu na Utopolo, wote mko pamoja. Hebu tusikie kwanza kutoka kwako. Mzee Utopolo anakuambia kwamba Manara hapa ndo nyumbani kwake. Wewe unasemaje?
Yupo sahihi kabisa.
Yupo sahihi kabisa.
Yupo sahihi kabisa.
Kwa sababu gani wewe unasema yuko sahihi?
Sema kwa sababu nini? Siku zote Simba hawezi kuzaa mbwa na Simba hawezi kuzaa ngedere. Simba lazima azaliwe na amzae Simba, au sio bwana? Na ng'ombe atazaa ng'ombe. Umesikia hiyo? Kwa sababu nini? Manara babake ni Simba, yani Yanga Afrika, na mama yake ni Yanga Afrika. Kwa hiyo hiki kizazi lazima atakayezaliwa pale atakuwa Yanga Afrika. Umeona hiyo? Na kihistoria ya kibinadamu wewe mwenyewe unaijua. Kati ya binadamu au sio, au kiumbe yote wa kwanza waga azaliwi. Kiumbe yote au anaumbwa, au sio bwana? Kama ilivyoumbwa Yanga Afrika. Ubavuni kwake akatoka mtoto wa kike, au sio bwana? Kama binadamu. Yeye ndiye akawa Simba Sports Club. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo wale au nani hao najita sijui watu wa aina gani sijui, au sio? Mimi siwaelewi. Naona kila siku watapatapa tu.
Mzee, naona kama anaficha ni watu gani hao?
Si Simba Sport Club na huyu anasema watu gani? Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunamuita Simba kwa sababu Simba yule alikuwa amemtoa mzima mzima, kwa sababu alikuwa na miguu, nyama, bandama, figo, kimkia. Sasa tumeshangaa sasa hivi mkia, kichu, nani, miguu, mapupu, bandama yamepigwa, limebakia bichwa. Ndio maana
Bwana, mbona shindwa kutaja?
Ni Simba Sports Club kama alivyozungumza wewe.
Au na wewe ni wale wale? Mzee Utopolo, huyu ndio wale wale.
Mimi ni Yanga Afrika. Mimi mwananchi halisi. Au sio bwana? Sio intelligence wala nini. Au wengine wanasema sio vipi nini. Ile timu sio ya kwao, ile timu ya familia ya watu. Au sio? Ile timu ya familia ya watu.
Nataka uniambie ni familia nani ndugu yangu?
Unajua wenyewe sio kina au sio kina Mo, si nani sijui. Maana kaanza pale sijui nani Azim Dewji, akaja pale sijui nani Dewji. Sasa hivi kuna Mo Dewji, au sio? Ile timu ya familia ya watu. Sasa wewe ukijipeleka peleka pale kaangalia mimi mwananchi. Hawa sasa inakusha ishakuwa tatizo. Ngoja nirudi nyumbani. Au sio bwana? Ina maana Manara karudi nyumbani. Unaona? Nilichokwambia Manara karudi nyumbani. Na ukimwona hapa vile vile kwanza usema anafanya kazi, yule alikuwa hafanyi kazi. Yule kule alikuwa hata huo mshahara wenyewe alikuwa sio mshahara. Ile kama vile ganji kuona mtu kaiba huko bwana vipi? Chukua hii. Wewe kwa akili yako kazi anafanya Manara kule utalipa achukue 700,000. Akaona wewe unachelewa. Ngoja niende mjini. Au sio bwana? Kaja nyumbani sasa anazoa hela tu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hali halisi ndio hivyo. Na
Bwana, hebu kauli yako kwanza kwa yule mrembo wetu wa Simba.
yupi? Mlepo yupi? Sasa yule ndio alikuja kufanyisha hiyo Simba imekufa. Unaona bana? Kwa sababu huwezi kumtoa Manara ukamweka ule mtoto wa kike. Jamani, yule mtoto wa kike atakuja kufanya nini ule? Unaona bana? Siku zote hata kwenye dini wanasema mwanamke atabaki kwa mwanamke na mwanamume atabaki kwa mwanaume. Sasa leo hii Manara hajamzidi yule mwanamke. Ndio maana Manara kaamua kukimbia. Sasa ndio hiyo sasa hivi wamemtoa Manara, wamemleta yule mwanamke. Ni sawa hiyo ukakata mwembe, ukapanda nani ule mstimu wa umeme. Kama unavyojua mwembe ukipigwa na upepo unatikisika, lakini ule mstimu wa umeme hata kupigwa na upepo hakutikisiki. Kama unavyoona Simba sasa hivi unaisikia tena kimya, unaona bana. Hata kama hivi kwenye usajili wamemuuza Chama, amekuja kumchukua nani huyu nani Yusufu Mwiru. Hiyo ni sasa sana kumuuza kuku kamnunua bata, kuna nini tena hapo? Ndio maana masala Manara kaamua kuona timu haieleweki. Wamechukua hela za klabu bingwa hizo unazoona sasa hivi wanazozana zozona. Manara alijua kabisa labda kidogo anaweza kapewa hela hata angalau angalau. Mwisho wa siku bado anajikuta nalipo 700,000 ile ile kazi anaofanya Kuba anatukana wazazi.
alikuwa analipwa posho sio mshahara, posho.
Unaona bana? Haya, unaona? Sasa ulijua labda
Ile ni ganji kuona. Alikuwa analipwa posho mshahara, yani ganji kuona. Maana ule sio mshahara. Au sio bwana? Kazi anafanya pale mimi siwezi kusema yule ni mshahara. Ule ni kwa ganji kuona. Mtu kaiba bwana, basi usiseme bwana, sikiliza basi na wewe nitakugawia hii. Ndio maana akawa anakausha. Lakini sasa hivi akaamua haje kuchukua mshahara. Ndio kwa maana amekuja kwa wananchi.
Hebu tunahitaji kusikia neno lako moja kulingana na hii kauli, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Manara amekuja Yanga kuipotosha. Yeye damdam Simba. Unawaambiaje?
Damdam kivipi? Jamani mimi simeshakwambia kabisa hapo. Aliliaje jamani? Kule kaenda kupiga hela. Sasa babako Yanga, mamako Yanga, kakako Yanga, dadako Yanga, watoto Yanga, mkeo Yanga. Wewe si Yanga wewe?
Hebu muulize, Manara anapopata matatizo ya kiafya, nani anajua familia yake? Familia.
Mkewe na babake na mamake. Sasa kuna watu wa Simba pale nyumbani kwake.
Au ndugu zake?
Kwani
Ndugu zake ndio wamemchukua kipindi kile, umeona?
tusiende mbali. Mama yake mwenyewe katamka hapo. Unaona bana?
Mamake mwenyewe Yanga. Kwa hiyo Manara hata kipata tatizo mtu akumpeleka hospitalini mamake, mtu akumpeleka hospitalini baba yake, mtu akumpeleka hospitalini hata watoto na msefusefu kumpa maji ya kunywa, hawa wote Yanga.
Na akiumwa anachukuliwa na Yanga, anapelekwa India, anachunwa macho, anasema nini, anakuwa clear kama kawaida. Na sasa hivi akona ngoja rudi nyumbani. Hata wewe
Bwana Mwana Hazbia, nimepiga story na mzee wa Utopolo, ametueleza mambo mengi sana kuhusiana na hii. Lakini pia brother hapa ametuambia mambo mengi. Bwana, tuma salamu kwa watu.
Mimi naweza kuambia kwamba natuma salamu kwa upande wale upande wa Simba, watulie kama wananyolewa msimu huu waliobeba ubingwa mara ya mwisho kubebwa na TFF na marefari. Sasa tunasema sasa bas. Na mimi nasema wananchi ambao wapo uwanja, wapo majumbani, pande zote za mikoa, twende tukaweke rekodi tarehe 29 Jumapili. Twende tukauvunja ule uwanja, twende tukajitenganisha, tuhakikishe kabisa tujitofautisha kati ya binadamu na wanyama. Kama unavyojua sasa hivi wanyama wako mapolini, wako Mikumi, wananchi tupo mtaani, unaona bana. Kwa daima mbele nyuma mwiko.
Mimi nasema hivi, natuma salamu au sio ili huko jamaa wakae vizuri. Natuma salamu hiyo akae vizuri kama anavyosema Anthony Nugazi kwamba wape salamu. Nadhani zimeshawafikia. Na surprise itakuwa tarehe 29. Mambo yatakuwa fresh tu, watulie. Mwaka huu ni kipigo tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.